Mlipuko wa homa ya Yellow Fever kaunti ya Isiolo umepelekea Kenya kuwa kwenye hali ya tahadhari baada ya watu watatu kuaga dunia kutokana na maambukizi Isiolo. Kulingana na wahudumu wa afya, homa ya Yellow Fever ni kati ya magonjwa yanayosambazwa na mbu kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu na haswa sana kati ya jamii za wafugaji na wahamiaji.
Ni ugonjwa ambayo inasababishwa na virusi, na hizi virusi zinasambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia umbu. Kuna aina ya umbu inaitwa Aedes aegypti, ndio inasambaza hii ugonjwa. Inaweza sambaza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, ama inaweza pia isambaza kutoka kwa wanyama kama monkeys kwenda kwa watu.
Dalili za kwanza hujitokeza kati ya siku 3 na siku 6 baada ya maambukizi. Homa, maumivu ya kichwa, kichefuchefu na kutapika zikiwa kati ya dalili za kwanza za homa ya Yellow Fever.
Ya kwanza inakuwa joto, ya pili inakuwa ni kuumwa na viungo, ya tatu inakuwa kuumwa na mgongo, kusikia kizunguzungu na uchovu kwa mwili.
Iwapo kinga ya mwili haiko imara, dalili hizi zinaweza kuendelea na kusababisha madhara zaidi yakiwemo macho kuwa rangi ya manjano na kuvuja damu na hivyo kusababisha kifo.
Kifo inakuja kutokana sasa na madhara ya hii ugonjwa kwa maini. Maini ikishaanza kukua imeharibika, inaharibu figo, alafu kwa sababu ya uharibifu wa maini unaanza kuona mtu anaanza kutoka damu. Unaweza toka damu kwa mdomo, damu inatoka kwa tumbo na unaweza anza kuhara damu. Na hii inafika pia kiwango ambayo mtu anaweza kuwa na shida ya kupumua because pia ina affect mapafu. So kifo inatokea kwa sababu ya hivyo figo kuharibika, maini kuharibika ama kushindwa kupumua.
Homa hii kama magonjwa mengine ya virusi haina tiba, ila kuna chanjo inayotolewa kuzuia maambukizi na utafiti wa kisayansi unaonyesha kwamba chanjo hiyo inatoa kinga hadi 90%.
Ile njia kamili ya kuzuia hii ugonjwa ni kwa njia ya chanjo. Na ndio unaona katika usafiri wa kimataifa mtu anaangaliwa kama umetoka nchi fulani kwenda nchi nyingine, unaangaliwa kama umepata hiyo chanjo ya Yellow Fever.
Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, Kenya ni kati ya mataifa yasiyo kwenye hatari zaidi za ugonjwa huu, lakini baada ya mkurupuko huu sasa Wizara ya Afya nchini inaweka mikakati ya kutoa chanjo cha homa ya Yellow Fever. Faith Ndeto, Undugu Afya.